Na tunaona ni kazi kweli anaifahamu kabisa. Makofi yake kwake rais. Akienda sasa kuweka kwa lori. Lori simame pale. Haya, makofi tena kwake Mheshimiwa Rais. Asante sana. Na jembe limerudishwa pale. Makofi tena kwake sasa akitoka ili aweze kuhutubia wananchi na kuelezea zaidi mradi.
Dagoretti hamjambo? Dagoretti hoye! Kanairo hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Nairobi. Asanteni sana kwa kutukaribisha Dagoretti. Leo watu wa Dagoretti nimekuja hapa kwa shughuli ya maendeleo ya hapa Dagoretti South. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Leo nimeanza asubuhi na huyu gavana wetu Sakaja pale Mutuini tunajenga soko ambayo itasaidia wafanyabiashara karibu 600 waendeshe biashara yao. Vile vile nimefika hapa Dagoretti kwa sababu ya mambo ya matibabu ya Dagoretti County, Dagoretti constituency. Si mnajua tuko na hospitali pale Mutuini? Hiyo hospitali ambayo ilianzishwa na county wamefanya 50%. Mimi nimekuja nikaangalia, nikapima, nikaona ikiendelea vile inaendelea itajengwa mwaka ingine moja. Sasa nimeamua, mnasikia watu wa Dagoretti, ndio msiwe mnaenda mpaka huko Kenyatta kutafuta matibabu. Sasa hospitali yenu ya Mutuini nitawapatia milioni 250 tukamilishe. Sikizeni, ndani ya miezi 5, 5 months, mimi nitarudi hapa Dagoretti Mutuini kufungua hiyo hospitali ikiwa imekamilika. Tunaelewana jameni? Si mnataka tujenge hii Dagoretti? Si mlinipatia uwezo wa kufanya kazi? Hiyo ndio kazi mimi nimekuja kufanya hapa leo. Ya tatu, mimi nimekuja pia hapa PC Kinyanjui. Nyinyi mnajua vijana wetu wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Na njia ya kupatia vijana wetu ajira Ni kuhakikisha ya kwamba wako na ujuzi na taaluma mbalimbali ndio waweze kuchangia katika kuendesha taifa letu la Kenya. Sababu hiyo nimekuja hapa PC Kinyanjui nikasema tuipanue, ndio vijana wengi wa Dagoretti, hii Dagoretti South, wapate nafasi ya kusoma hapa PC Kinyanjui. Na huyu KJ nimemwongeza milioni 30 ya kupanua Technical Training College ya PC Kinyanjui, ndio vijana zaidi wa Dagoretti waende pale wapate elimu, wapate ufundi, wapate taaluma zingine, ndio wasaidie kujenga Nairobi na Kenya. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba pale kwa PC Kinyanjui vijana wa hapa pia watapatiwa nafasi ya kujifundisha mambo ya digital jobs, ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Dagoretti hoye! Dagoretti hoye! Mimi niliwaambia ya kwamba mbali na soko ambayo inajengwa na county pale Mutuini, leo hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 350 ya watu wa hapa Dagoretti, ili kina mama na vijana wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, ili tuhakikisha kwamba biashara yenu inasonga mbele. Lakini nataka mnisikize wangwana wa Dagoretti, lakini nimeona hii shamba haiwezi kutosha peke yake tujenge ile soko. Mimi nimeamurisha Bwana Hinga yuko hapa na Alice Wahome yuko hapa kwamba hapa kwa hii kiwanja tujenge nyumba zingine 500 kwa affordable housing, ili vijana wa hapa wapate ajira na watu wa hapa wapate mahali ya kuishi, ile inaitwa affordable housing. Dagoretti hoye! Mimi nataka vijana wa Dagoretti mnisikize. Vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Dagoretti muko? Mbona sikii sauti yenu bwana? Muko area? Sikizeni. Sikizeni. Kazi kubwa, tatizo kubwa ya vijana ni kukosa ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Muliona juzi nimeanzisha ile program kubwa ya Nairobi River Regeneration, na niliwaambia tunahitaji vijana 50,000. Vijana 22,000 tayari tumewaajiri, wanafanya kazi saa hizi. Tunaongeza vijana wengine 30,000. Wewe KJ na MCA wetu wa hapa mupange ili vijana wa Dagoretti wajumuishwe katika hiyo program. Vijana wa kutoka Dagoretti waingie kwa hiyo program ya Climate Works ili hata na wao wapate ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, ndio tuweze kwenda mbele. Tumekubaliana na Dagoretti? Ya mwisho hapa mbele tunaenda leo kuanzisha ICT hub ya Dagoretti hapa. Pale ni mahali vijana 300 400 watapata nafasi ya kutengeneza ajira kutumia digital jobs, ili tuhakikisha kwamba vijana wa hapa pia wanafanya kazi mitandaoni na wanapata ajira na wanapata pesa na wanajisimamia. Na tumepatia pesa huyu mjumbe wenu afanye hiyo ICT. Mimi naenda kufungua leo, ndani ya 4 months iwe hiyo ICT imekamilika. Ikikamilika, mimi nalete kompyuta 200. Mimi nitawaongezea internet. Bwana Kabogo yuko hapo. Huyo Kabogo ataweka internet mahali pale. Wapi Kabogo yuko hapa area, ule mtu wetu. Haya, huyu William Kabogo yuko hapa. Mheshimiwa waziri, hii ICT ikikamilika, weka kompyuta 200 hapo, unganisha internet, walimu tutawapatia wa kuwafundisha, Na upange vile hawa vijana watafanya kazi mitandaoni. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ujerumani, kampuni iko everywhere, kama vile vijana wengine wa Kenya wanafanya kazi hiyo. Dagoretti hoye! Mimi nataka niwaulize Dagoretti, sawa sawa, si mnataka tusongeshe Kenya mbele, tusukume Kenya iende mbele kwa miradi na mipango ya maendeleo? Munasema tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee. Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Dagoretti. Mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba Kenya inabadilika, na mimi nataka niwahakikishie kwa ile mpango yetu ya Social Health Insurance, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile ya mbele ambayo ilikuwa ya NHIF ilikuwa ya watu ambao wako na ajira na watu ambao wako na uwezo, lakini tumesema hii ya SHA ni ya kila mwananchi, yule ambaye ako na kazi na asiye na kazi, yule ako na uwezo na asiye na uwezo, wote tutahakikisha ya kwamba wataenda hospitali watibiwe na gharama ya mahospitali ilipiwe na bima ya serikali ambayo kila mtu atajumuishwa. Kwa hivyo nawapenda sana watu wa Dagoretti. Niko hapa na viongozi wengi, lakini nianze na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki awasalimie. Profesa Kindiki, jameni.
Hey, Riruta oye! Riruta oye! Mheshimiwa Rais, mimi nilisomea hapa Lenana, mimi najua hii area ya Riruta vizuri sana. Watu wetu mmesikia vile rais amesema. Safari ya leo kukuja hapa ni kwa sababu ya maendeleo yetu hapa Dagoretti na hapa Riruta. Soko ambaye tunajenga ni soko ambaye itasaidia wanabiashara wetu kufanya biashara katika mahali safi, mahali pana heshima. Jambo la pili, rais amesema ya kwamba serikali inaendelea kubuni nafasi za kazi kwa vijana wetu, kwa akina mama wetu, ili tuhakikishe nchi yetu imesonga mbele. Na kwa hivyo kazi ya Climate Works ambaye sasa iko na watu ama vijana 22,000, sasa tunaongeza wengine 18,000 iwe 40,000. Na vile vile vijana wanapata nafasi zaidi katika kazi za mitandao, digital jobs. Ndio umesikia hiyo ICT hubs tunaenda kufungua hapo. Kwa hivyo sisi tunataka wananchi wote wajumuike katika mambo ya maendeleo na mambo ya uchumi. Mwisho, lazima tukue na umoja wa taifa, tuachane na ubaguzi wa kila aina ili nchi yetu isonge mbele. Asanteni sana.
Niko hapa na gavana wetu, Mheshimiwa Gavana wa Nairobi.
Aya, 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 Riruta, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kule nyuma, tusalimiane. Wapi Mbwekse ya Riruta? Wapi Mbwekse ya Riruta? Aya, wacha niwaambie watu wangu wa Riruta, mnanisikia? Watu wa Riruta, mnajua mimi nawapenda sana, nawapenda kwanza warembo, mwa mwa, tunawadhamini sana na tunawalombo tov sana, sawa sawa. Mumeona rais anafanya kazi ya kutengeneza mashule, ameongeza madarasa. Your Excellency, hapa juu tuko na shule kubwa sana, iko na wanafunzi 6,000. Sisi kama county pamoja na Riziki Foundation we've done 12 classrooms. Mheshimiwa Keji ameongeza madarasa zingine 8. Na mnajua watoto shule zetu wanapata chakula, wanadishi kila siku na shilingi 5. Iendelee ama isiendelee?
Iendelee ama isiendelee? Iendelee. Si ni jambo la maana? Sasa hapa niko na miradi kadhaa ambayo tunafanya nikishirikiana na MCA wetu. Kwanza mimi nashukuru Kiogora, MCA wetu Kiogora. Wakati rais ulikuwa kwa kanisa, Kiogora alikuomba sana hii soko na umetupatia soko hapa. Wapi makofi ya Kiogora? Sasa amenirahisishia kazi. Ile pesa ningetumia hapa, sisi tumeweka kwa shopping center hapa ya Riruta. Shopping center ya Riruta, procurement is ongoing, ambao tunaweka hapo pamoja na mambo ya level 3 hospital hapa, ili isibidi mwende kwa ile Riruta ingine huko Kawangware, mwende hii hapa hapa kwenu, si ni sawa? Tuko pamoja. Nairobi sina jipa, Nairobi sina jipa. Nikimalizia, na naomba mnisikize vizuri, mavijana, watu wa Riruta, hapa Riruta tuko na watu wa kabila zote, si ndio hiyo? Kuna njaa ya Mjaluo tofauti na ya Mkikuyu, kuna ukosefu ya maji ya Wakamba tofauti na ya Wakisii. Si shida zetu zote ni sawa Nairobi hii. We have more that unites us than what divides us. Tusikubali kuwekwa kwa mtego ya siasa ya ukabila. Sisi Nairobi tunajua kabila mbili peke yake, tajiri na maskini. Hii ingine msituletee ati oh, watu wa hapa, watu wa hapa, watu wa hapa, si ndio hiyo? Mmekubali kubaki pamoja, tubaki kama kitu kimoja, na sisi viongozi tutaendelea kuwafanyia kazi ya mabarabara, ya shule, ya hospitali, ya watoto kudishi na mambo kama hayo. Sawa sawa. Wangapi wamefurahi kuona Rais Ruto leo hii? Makofi ya rais iko wapi?
Asante.
Aya, pia tuko na Bishop ambaye ni leader of majority kwa assembly yetu. Asante sana.
Haya, niko na mbunge wetu Bwana KJ. 1 minute Bwana KJ, salimia watu wa hapa.
Riruta! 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 Leo tumeleta rais hapa kwa shughuli za maendeleo. Na wana Riruta, nataka msikize vizuri. Hii miradi mnaona ikifanyika, hii miradi ni ya serikali. Hivi leo Mheshimiwa Rais amefika Riruta, akawacha wodi zote za Nairobi. Ametuletea soko ambayo itakuwa ni landmark hapa katika Riruta. Na mimi nataka niwaambie hivi wana Riruta, ya kwanza, soko hii, mtu wa kwanza ambaye ataingia kwa hii soko ni mtu ya Riruta. Ya pili, kujenga hii soko itajengwa na mikono ya vijana wa Dagoretti. Mheshimiwa Rais ataenda hapa mbele, atazindua mradi mwingine ambao ni wa Digital Innovation Hub. Sasa wana Dagoretti, nataka mnisikize vizuri. Mimi mashule ninaweza jenga, chakula ya watoto nimeweza kuleta, lakini kuna mambo ambayo tunahitaji kutoka kwa serikali kuu. Wana Dagoretti, mnasema nikae ndani ya serikali ama nitoke? Nikae ndani ya serikali ama nitoke? Kwa hivyo mnasema ni tuta, ni tuta, ni tuta, ni tuta, ni tuta. Namalizia kwa kusema hivi, Mheshimiwa Rais, ukisimama hapa, ngoja kidogo, ngoja nifanye roll call. Mheshimiwa Rais, hapa ukisimama kwa soko hapa, uko na jamii mzima ya Kenya. Hapa kuna wazee wa Kerika wanakuwa karibu na hii soko. Tuko na vijana wa shopping center na car wash pia wako hapa. Tuko na kina mama wa Dagoretti mzima. Tuko pia na wafuasi wa kanisa lako la Revival, Mheshimiwa Rais. Na mpigie Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndio alituanzishia jiwe la msingi la Revival hapa kanisani. Na Mheshimiwa Rais, wana Revival wamekuita uje usome hapo tena. Ya mwisho, niko hapa na Mheshimiwa Eric Kiogora, mjumbe wa Riruta. Wapi kelele?
Haya, Eric, simama hapo juu, sema kitu.
Watu wa Riruta safi! Watu wa Riruta safi!
Mnafurahia kuona rais? Kama mnafurahia, if you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, kiss your neighbor. Wewe, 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 wewe. Sasa, Your Excellency, mimi kama MCA nimefurahia sana kukuona hapa Riruta. Na niseme, Your Excellency, wakati ulikuja hapa kanisani, hapa ndio hii dream ya hii soko ilikuwa achieved. Na hiyo wakati rais, mimi nilikuhakikishia neno moja kwangu, ati ya kwamba mimi niko na title ya hii shamba na umetestify ya kwamba MCA alikuwa na title. Na nikakuhakikishia MP wangu anajua kuchora. Na nimeona design ya soko iko imara. Na wewe mimi nafurahia, nimeona umeweka pesa. Asante sana rais. Rais, tunakukaribisha huku tena na ukuje ufungulie hii soko. Na kabla nisahau, sababu nimeona ndugu yangu sina Wakisii wakire Wakikuyu moriega Wajaluo ole ole ithinande kwa Wakamba moriaseo chamge, lakini Wameru sini mimi na Kindiki mokoro ibwega kwejako nkogwerwa mono na wiki ya president na ale Meru ndiye tayari. Nimemwambia for God, najua hiyo hujasikia. Nimemwambia for God so loved the world that he gave his begotten son, that whoever believes in him shall not perish.
Yes. Yes. Yes.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya. Watu wa hapa
Haya, Wanadagoreti, wacha tumalizie kwa kusema soko hii ikijengwa itahitaji mabarabara. Mheshimiwa Rais, kuna barabara yetu hapa inaitwa Kinyanjui Crescent ambayo inashikana na ile kanisa ulituzindulia pale ya AIC. CRC yetu imejenga mabarabara haya ya Riruta. Hiyo moja ndio imekwama, na tunakuomba Mheshimiwa Rais umwambie waziri atuwekee kitita cha pesa tupate hiyo Kinyanjui Crescent. Wanadagoreti, hivi leo tumetembea na wajumbe wengi sana, na nikiwataja jina tafadhali wajue. Tuko na naibu wa gavana Bwana Moshiri yuko hapa, mpigieni makofi. Tuko hapa na mheshimiwa jirani, Mheshimiwa Jalang'o. Angalia vizuri, angalia vizuri. Tuko na mheshimiwa the CJ of the People's President TJ Kajwang yuko pale. Tuko na mheshimiwa Mama County, Mheshimiwa Passaris yuko pale. Tuko na mheshimiwa Captain Karori wa kutoka Kasarani. Tuko na mheshimiwa Anthony Oluoch wa kutoka Mathare. Lakini Wanadagoreti, tuko na mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto.
Asante sana. Basi
Wa timu Wanyonyi yuko na sisi na mkuu katika County Assembly tuko na leader wa County Assembly Anthony Kirago yuko nasi hapa.
na mheshimiwa,
Thank you very much, Your Excellency.
asante. Vile viongozi hawa wote wamesema, muko na viongozi wawili wa muhimu sana. Muko na huyu KJ na muko na Kiragu hapa. Tuko na Kiogora hapa. Huyu Kiogora alikuja akanionyesha title deed, akaniambia ako na title deed ya hii shamba, na akaniambia ya kwamba lazima nikuje nijenge hii soko. Lakini bwana Kiogora, nimekuambia mbali na kujenga soko, pia nitawajengea manyumba ya affordable housing hapa katika hii uwanja. Ya pili, huyu KJ, nyinyi watu wa Riruta, mimi nataka niwaulize swali. Hii serikali iliundwa na kura za nani? Si iliundwa na kura zenu? Hii serikali si iliundwa na kura zenu? Hii serikali si lazima iwafanyie kazi? Munasema tuwafanyie kazi ama mko na mpango mwingine? Kwa sababu nyinyi Watu wa Dagoretti sikizeni vizuri, watu wa Riruta sikizeni vizuri. Nyinyi ndio mlitengeneza hii serikali kwa kura zenu, na hii serikali sio kwa tafadhali, itafanya kazi hapa kwa sababu ni haki yenu. Na nasikia huyu mjumbe wenu ati anataka kutoka kwa serikali. Hata akijaribu, mimi siwezi kumruhusu mpaka tumalize ile kazi wananchi hawa walituambia tufanye na hii serikali. Huko mbele tutajipanga, tutajua vile ya kujipanga, ama namna gani? Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nawauliza Bwana Kiogora, Bwana Mheshimiwa KJ, tufanye kazi ile hawa wananchi walitupatia. Kama ni hii ya soko tujenge. Kama ni hiyo barabara, nimesema tunakuja kujenga barabara ile inaingia kwa Technical Training College ya Kinyanjui, na ile barabara mumesema hapa kidogo KJ ameguzia, Kinyanjui Crescent. Hiyo ya Kinyanjui Crescent nitaongeza hiyo, tuweke lami ndio hii dunia ikae chonjo. Kwa hivyo asanteni sana Dagoretti, mimi nawapenda sana Riruta. Mungu awabariki, Mwathani amurathime, na Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you. Thank you very much.